Broad based power. Power. Broad based ria. Sisi kama vijana wa nchi tunaunga mkono broad based. Tuko kwa hii broad based kwa sababu bila hii broad based Kenya ingekuwa na amani, si ndio? Na sisi pia kama vijana wa hii nchi tuliachwa kwa broad based na bosi yetu ambaye amepumzika, Raila Amolo Odinga, si ndio? Na sisi tunasema hivi kwa sababu tunataka nchi iende mbele, tuko kwa broad base na tunaambia rais wetu na ile chama yetu ya ODM wameungana na rais wetu kutengeneza nchi, washikilie papo hapo na tutoki hapo. Na mtu yote anataka kututoa kwa broad base, tunasema hivi, wewe ni mtu ambaye anafaa kuuliwa, si ndio? Tuko kwa hii broad base na tutoki mpaka tamati. Asanteni na Mungu awabariki.
Kwa sababu ya broad based. Mimi hili kitu ya kwanza nitasema Kenya tukuwe na amani, kwa sababu amani ndio Kenya. Tusipigane Kenya yetu, kwa sababu tukipigana kila mtu ataumia. Mimi nilikuwa rafiki wa baba, hata saa hii nahuzunika sana sababu nilikuwa napenda baba. Baba alituacha akatuambia tukae na amani, na yeye hakukuwa anataka furugu. So niko pale nikiambia Wakenya tukae na amani, tulinde Kenya yetu kwa sababu hakuna mahali ingine tunaweza enda. Nitamalizia hapo na niseme Kenya ni amani na broad based iko sawa.
Broad-based power. Power. Broad-based power. Power. Asanteni sana. Mimi naitwa Bonyo, youth leader Nairobi, in one of the sub-counties, specifically Embakasi West. I want to reiterate what has been said by my fellow colleagues, that we are in broad-based government to stay because that is where Baba left us.
Kweli.
And Baba was a visionary leader who could see far. So Baba saw far and left us on the hands of President William Samoei Ruto. And we are grateful for the president because for the first time we are seeing inclusivity of all Kenyans in the government. President Ruto has included every Kenyan in the government. And we are saying we are in the broad-based government to stay. We have the 10-point agenda which we were left with. We are going to follow it through our leaders up to the latter. And we are in the broad-based government until 2027. Then thereafter, the party will decide and give us direction. Sisi ni Wakenya wazalendo na tunapenda nchi yetu, hatutaki vita na tuko kwa broad-based government.
Joey! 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 Vijana fire! Vijana power! Sisi kama vijana tumeamua tuko kwa broad base mpaka 90. Venye viongozi wetu wa ODM wamesema hivyo ndio venye tutafuata. Vijana power! Power!
Broad-based power! Broad-based power! Baba power! Mi kwa majina naitwa Jos Commander, kijana ya baba. Ile kitu ya kwamba nataka kusema, si kama vijana wa Raila Amolo Odinga tuliwachwa kwa broad-based government.
Kweli.
Baba sio mjinga akituacha tufanye kazi na William Samoei Ruto. Sasa wewe kama unataka kupinga ile kitu yenye baba alisema, hiyo inamaanisha wewe unadharau baba. Na sisi kama vijana wa Raila Amolo Odinga, hata kama baba amepumzika, ametuacha sisi, ametuacha na hatutakubali ufanye hii mjinga kama hiyo.
Ndani ya broad base.
Sisi tuko kwa broad based government, na ikifika 2027 tutakaa chini, William Samoei Ruto na watu wetu wa ODM to decide tupeleke Kenya wapi, lakini kwa sahii ni broad based government na wale watu wetu wenye waliwekwa huko wafanye kazi. Hatutauliza William Samoei Ruto amefanya nini, ni nyinyi ndio tutawauliza, mulipewa position, mumefanyia wananchi nini? Ni kwa sababu William Samoei Ruto unapata anafanya kazi, lakini hawa watu wetu wenye wamepewa kazi hawakumbuki wananchi. Sasa nyinyi ndio tunawaangalia kwa sahihi. Broad based power. Broad based power. Tuko ndani ya broad based government na tutoki.
Joey! Joey!
Asante sana vijana, wameongea na mmesikia. Mzee Baba Raila Amolo Odinga kabla hajafunga macho alituacha ndani ya broad based, na yeye mwenyewe alisema tuko ndani ya broad based mpaka 2027. Haijafika, wewe unatutoa tuende wapi? Baba amekuongeleshea wapi akakwambia tutoke leo baada amepumzika?
Kweli.
Sisi vile tumesema tuko broad based government, tuna support President William Samoei Ruto na zile plans ambazo ziko. Na vile mwenzangu amesema hapa, wale ambao wamepewa kazi from our ODM side, sisi tunaangalia nyinyi na hamtaharibu hiyo serikali. Ikifika hiyo time ni sawa, tutapiga watu ni wengi ama namna gani? Na ikifika 2027, vile baba alisema, sisi tunajua mahali yeye amezikwa. Tutaenda hapo kwa hiyo kaburi, tutaongea na baba in spirit na atatuambia na juogi. Na yeye mwenyewe atatuambia. Kwa hivyo wewe usifikirie utatuambia, hata sisi tunaongea na baba direct, si ni kweli? Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, Broad Based Brigade imeanza na sisi tuna support broad based government with the 10 points agenda. Asanteni sana.
Jowi.